Welcome to the comment section. So today nadai tuongelee nini kitu imehappen pale Kamukunji, pale Nyeri, penye Rigathi Gachagua alikuwa leo. So usikii kulikuwa kumepangwa drunk goons. Unaona, walikuwa hapo outside the CK Church wanangoja Riggy G akuje wamblock na wablock hizo magari zote. So hadi kuna orders zilikuwa zimepewa wablock everything, magari zote zinapita hiyo njia zikuwe blocked. Sasa mimi nawapeleka pale comment section. Okay, number one inasema hao wamenunuliwa pombe, they don't know what they are doing. King Bad anasema mtoto wa Maumau fake, anaogopa nini? Aha, mwingine anasema Riggy G amepita na LC300 hawajamuona. So sikii vile kwanza au goons walikuwa hapo hawakugundua gari ya Riggy G ni gani, so walipita bila kumnotice. Haya, huyu anasema ile nonsense iko Mount Kenya sahii ni Mungu tu. Kuna IV anasema that is how God will confuse your enemies. Ngori, that's how God will confuse your enemies. Yani watakungoja hapa upite na maruti zako. Haya, kuna mwenye anasema huko hakuna wanaume. Haya, I want to take you to more videos of that. So au goons walikuwa pale Kamukunji Nyeri grounds. Naona? So kuna comment inasema 5K inafanya Mkenya anakuwa msenge. So huyu anasema au magoons walilipwa 5K wafanye hivyo. Haya. Mwingine anasema Gachagua anawasoma polepole. Ile siku watapanga kikosi cha kwake hii Kenya kutanuka. Noma. Mwingine anasema ama hawa ndio bado wako Nairobi goons wanapora watu. Anasema Wakikuyu tunakuwaga wajinga sana. Ngori. Haya, kuna more comments. Mitego yote haiwezi teka Riggy G. Ako na Mungu bana. Okay, but hii story, hii narrative ya nini? Ya Mungu, Ruto alikuja na napata. So majority of voters wenye walijua maybe Ruto ni prezo mzuri nini nini, ni juu ile narrative yenye alikuja nayo ya church na ya Mungu. Kisema sisi ati wao wako na system, sisi tuko na Mungu. So hiyo narrative ni game tu ya masiasa. So tusianze kuleta hii tena ya Riggy G sijui amekuja na Mungu ama nini. Unaona, tuiweke na agenda yake, itakuwa best. Comment ingine ni Gachagua is ahead of them. Wajui wanamchezea nani hawa. Ona sasa wamelipana, lakini wapi, pesa imeenda bure. Tushajua Ruto unalipa, kwa hivyo umekubali Riggy G is the king. Mwingine anasema mitego Gitungati anategua yote. Comment ingine anasema come to think of it, could this be a new game in town, reverse programming. Na mwingine anasema Wakenya wacheni ujinga, mbona mna kiburi hivi? Unaona? Mwingine anasema Kasongo tour ni ya lini ndio tujipange hapa na pale. Hiyo ni comment ngori. So huyu anaambia Ruto hii tour yake watafanya mambo. I think hii Kenya ni kwetu tu Kiambu, huwezi ona hii ujinga. MP wa huku ni shenzi sana. Hizi ni ma comments from the people. Hata mkipewa millions hatutachagua mwenye mnataka. Wamelipwa na Duncan Kirimu Q. Ngori. Wakikufa kadhaa shukrani. Kuna ma comments watu wana, so unajua uzuri kwa comment section wase wanabonga kitu wanataka. Unaona? Comment section huwezi limit mtu kusema kitu anataka. So comment ingine ni they can't beat a good brain. Wamehurumia sasa watalipwa nini? Unaona? Mwingine anasema Ruto's Mount Kenya tour must be stopped.